Na ziara ambayo tumeianza leo Mbagala rasmi, ziara ambayo itahusika kutembelea mkoa mzima wa Dar es Salaam, maeneo maalumu, maeneo yanayokuwa kibiashara. Na tukitoka hapa Mbagala tutaelekea Temeke, tutaelekea Tandika, lakini tutakwenda Mwenge, tutakwenda Tegeta, tutakwenda maeneo karibu yote ya Dar es Salaam. Kadri mnavyojua, sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara lengo letu ni kuinua wigo wa kodi, pia tuwe na tax base kubwa ya walipa kodi, ambayo kodi iwe ni kodi inayolipika. Dhana ipo kwamba tunashushaje reti za kodi kama hiyo kodi walipa kodi ni wachache. Sasa tunataka walipa kodi wawe wengi. Wakisha kuwa wengi, ile hoja zetu za serikali kupunguza viwango vya kodi, reti za kodi iweze kutekelezwa, kwa sababu tukikusanya kodi kwa wingi na wafanyabiashara wote wakaingia kwenye tax base ya TRA, tax base ya halmashauri, wakawalipa viwango vile kwa udogo huo, tutakutana tumelipa kodi kubwa sana mkoa wa Dar es Salaam. Na kikao tumefanya pamoja katika salamu za mkoa wa Dar es Salaam pale Mlimani City siku ya Jumapili, niliwaambia kamishna wa kodi na mbele ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila, nilieleza nitakuwa na ziara ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wafanyabiashara wote kwanza wanajiunga kwenye jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia wanakuwa na tini na leseni, waweze kulipa kila mtu kwa kutokana na kipato chake, alipe kodi inayomstahili kwa udogo wake na kwa ukubwa wake, na pasiwepo na kodi onevu. Na kwa hilo tutalisimamia. Tunataka tuhakikishe mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuongoza kulipa kodi na kwa viwango vikubwa na reti kubwa Tanzania, ili kwamba rate ile base ya walipa kodi iongezeke. Kama unajua mwandishi wa habari, bado tuna rate yetu, base yetu, tax base yetu bado ni ndogo, ni almost karibu 3.2 million, pamoja na wafanyakazi 800,000, lakini wafanyabiashara na 2,400,000. Ni rate ndogo sana kulinganisha na rate za wenzetu. Wenzetu wamefika mpaka 24 million South Africa, lakini Kenya pale wako 8.1 million, ambapo watu wanaofanya return ya kodi kwa mwaka 2023 walikuwa milioni 5 na laki 5. Sasa tunasema Tanzania, nini jambo tutalifanya ni kuongeza wigo wa kodi, tuhakikishe wafanyabiashara wote tunalipa kodi, lakini kodi inayolipika, kodi isiyokuwa na kero, ili kwamba sasa ifike stage kwa umoja wetu huu wa wafanyabiashara tuihakikishie serikali tumeikusanyia hela nyingi za kutosha, lakini isikie kero zetu na kuziondoa kabisa.
Jina naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Ziara hii kwanza tunatembea mkoa mzima wa Dar es Salaam, kwanza kuwaunganisha wafanyabiashara na kuhakikisha kwamba matatizo ya kibiashara ambayo wafanyabiashara wanapatwa yanakwenda kutatuliwa katika mamlaka za serikali. Na sisi jumuiya ni daraja kati ya serikali pamoja na wafanyabiashara, kuhakikisha kwamba zile changamoto za wafanyabiashara zinakwenda kutatuliwa kwa maslahi mapana kabisa ya ulipaji kodi na kuondoa vikwazo ambavyo vinawatesa wafanyabiashara. Na sheria za nchi zetu kwamba tunatambua kwamba kikwazo kikubwa cha wafanyabiashara ni kuwa na sheria ambazo zimepitwa na wakati, na kutokana na kukua kwa teknolojia tunahitaji sheria bora ambazo hazifanyi kuondoa mtaji wa wafanyabiashara, kwa sababu sheria nyingi ambazo sisi tunazo kwa hivi sasa katika nchi yetu ni sheria zile ambazo kwanza imekuwa zinaleta migogoro kwa wafanyabiashara, pia zinapoka mitaji. Kwa hiyo tunahitaji sheria ambazo wakati wafanyabiashara wanalipa kodi kutakuwa hakuna migongano, wote tutalipa kodi kwa usawa. Na Mheshimiwa Rais ameshatueleza kwamba kimsingi hahitaji kodi ya dhuluma, na sisi jumuiya hatufanyi kumshawishi mfanyabiashara kulipa kodi ya dhuluma. Tunahitaji haki, mamlaka ya serikali zipate kodi ya haki, na sisi wafanyabiashara pia tulipe kodi ya haki. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu ambavyo Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Dar es Salaam tunavisimamia. Yeah.
Wito wako ni upi sasa kwa wafanyabiashara katika ziara hii, hususan leo tumepata changamoto ya mahudhurio ya mapema?
Kwanza wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam wanapokuwa wanapata taarifa ya ujio wa viongozi wa wafanyabiashara wajitokeze kwa wingi kama ilivyokuwa leo, kwa sababu leo ni siku ya kwanza kufanya ziara katika hili eneo la ukanda huu wa Mbagala, na idadi ya watu ambao tumewapata kwenye huu ukanda kimsingi ni wengi ukilinganisha na idadi ya maduka ambayo yapo. Kwa hiyo wale ambao hawajaweza kufika leo katika eneo hili Kipindi kijacho tukutane Temeke. Jumamosi ijayo tutakuwa Temeke pale kwa ajili ya kupokea kero za wafanyabiashara ili kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam tunapata walipa kodi na wale wenye uwezo mkubwa. Na target kubwa wafanyabiashara pia ni kupata wafanyabiashara wa kimataifa, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam una wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara za kimataifa, lakini ni wale wafanyabiashara wenye nguvu kubwa kiuchumi ambao ni wageni. Kwa hiyo tunatamani kupata wafanyabiashara wakubwa ambao ni raia wa Tanzania kama alivyo mataifa mengine. Kwa hiyo programu hiyo na sisi jumuiya ya wafanyabiashara tunayo pia.
Shukrani.
Kuna changamoto nyingi zinawafikia wafanyabiashara za kuonekana kama wamebambikiwa kodi. Tunafahamu wote kwamba huwa kuna misamaha inapita ya kikodi mwaka kwa mwaka ambayo viongozi wetu wa nchi, kwa mfano Mheshimiwa Rais, huwa anasamehe baadhi ya kodi kwa wafanyabiashara kwa mwaka na mwaka. Lakini tunaonekana kwamba wafanyabiashara wanatuletea malalamiko kwamba kuna kodi ambazo wanadaiwa kwa ile miaka ya misamaha. Kwa mfano 2021, 21, 22, labda Mheshimiwa Rais alitangaza wafanyabiashara fulani fulani wasamehewe kodi zao, lakini unakuta maafisa wa TRA wanawaita wale mabwana maofisini na kuwasomea hizo kodi za miaka ile. Sasa inaonekana kabisa kwamba wanajaribu kukaribisha majadiliano na hawa wafanyabiashara, na matokeo yake wakiturudia sisi tunawaambia mwende mkawasikilize, lakini majibu wanayoturudishia wanaona kwamba kinachoombwa pale inaonekana kwamba ni swala la rushwa. Kwa hiyo tunaomba meneja wa TRA pia ili utusaidie kutupa ufafanuzi ili wafanyabiashara waelewe kwa nini haya masuala yanajitokea kwa ile miaka ambao wanakuwa wamesamehewa kodi. Asante.
Hizi changamoto zote tunazozungumza hapa kuhusiana na swala la TRA, yeye anazijua. Ishu kubwa hasa sisi, mimi nafanya biashara ya nafaka. Ishu kubwa kwenye swala la nafaka ni manunuzi. Yaani changamoto kubwa ndio inatokea, iwe kutatokea rushwa, lakini ishu kubwa ipo kwenye manunuzi. Hivi unanidai mimi risiti za manunuzi, mimi nimenunua maharage debe mbili kwa mkulima, anazitoa wapi hiyo risiti? Hii ni changamoto kubwa. Mimi nitaomba kabla ya yote hebu alielezee hilo. Mimi naamini yeye analijua hilo, analifahamu vizuri hiyo changamoto anaijua. Naomba aielezee vizuri, naomba aichanganue ili kila mtu hapa aielewe.